Napenda kumshukuru Mungu aliye mwingi wa rehema aliyeweza kuiwezesha sherehe yetu siku ya leo. Tuna kila sababu ya kumshukuru. Asante sana. Hii timu mnayoiona huku mbele hii ndio iliyofanya mambo yote leo hapa panaonekana pana furaha, tumekusanyika wote. Kwa ufupi, naomba nitambulishe kamati yangu, ndugu zangu ambao mlionyesha ushirikiano kwa Mama Irene alipokuja malangoni mwenu, hamkunyamaza, mmefanikisha sherehe ya mtoto wenu. Asanteni, Mungu awabariki sana. Naomba nitambulishe kamati ya chakula na katibu wako, mwenyekiti na katibu, punga mkono popote ulipo. Naomba nitambulishe kamati ya usafiri, mwenyekiti na katibu, punga mkono popote ulipo. Jamani, tusiwe na uwivu, hebu tupige hata vigelegele. Nini jamani? Hivyo jamani, hata Yesu alipokuwa anawatambulisha wanafunzi wake alipiga, watu walikuwa wanapiga kelele. Naomba nilete kamati ya ulinzi, mwenyekiti na katibu, punga mkono popote mlipo. Naomba nilete kamati ya mapambo, mwenyekiti na katibu, punga mkono popote mlipo. Naomba nilete kamati ya burudani, mwenyekiti na katibu, punga mkono. Ndio hiyo jamani, asanteni. Hii ndio kamati yetu wapendwa. Sherehe yetu imeanza rasmi. Karibuni tufurahi wote kwa pamoja, tufurahie uzao wa matumbo yetu wanawake. Hivi vitu huwa havijagi mara kwa mara, ni neema tu kwa Mwenyezi Mungu. Karibuni, sherehe imeanza rasmi. Mungu awe pamoja nasi, tufurahi wote kwa pamoja. Kamati yangu, pungeni mikono kwa wageni waalikwa. Jamani, nimemsahau mtu mmoja hivi. Ndio nataka ni. Nimemsahau mtu mmoja hivi, asaka nikata mtano. Captain Judith. Wasalimie watu.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda wamama. Tunawashukuru sana kwa michango yenu. Bila nyinyi leo tusingekuwepo hapa. Mungu awabariki sana. Karibuni sana, mtakula, mtakunywa. Hapa ndo mmefika. Karibuni sana.
Asante sana kwa heshima na taazima. Sasa niweze kukaribisha mwenyekiti wangu uendelee na zawadi za binti yetu. Binti yetu, naomba usogee mbele kidogo. Sogea mbele kidogo. Hapo hapo. Asante. Karibu mwenyekiti.
Habari ya jioni tena mabibi. Chazi imewauma wapenzi wangu, mtakula msosi upo wa kutosha. Zawadi ya kamati. Wanakamati tumejiandaa zawadi yetu. Mwanangu, twende tukuonyeshe wazazi wako tulichokifanya. Wanakamati tumekununulia kitanda ambacho ni hichi hapa. Tumekununulia kitanda hichi hapa. Nafikiri umekiona mwanangu. Hii ni zawadi ya wanakamati. Wamekukabidhi kitanda 5 kwa 6 na mito miwili, hawajaongeza hata mmoja. Mzazi umeona? Ndoa ni ya wawili. Amina mwanangu. Talala wawili, atakuja kulala watatu mtoto. Wanakamati hawakuishia hapo. Hizi sura sio za mchezo. Wakaona sio vema kuwasha moto unamchelewesha mkwe. Wamekununulia jiko la gesi la pleti 2. Mzazi umeiona zawadi ya mtoto. Na wewe huwa unatoa kwa watu, ndio maana hawajakuacha Mama Irene. Wewe ni mtu wa watu, unajua kuishi na watu. Anaga mkono wa birika. Naomba tuelekee mkono wa kulia. Ukiwa mtoaji utavuna. Ukiwa na mkono mdogo kama birika utakaa nao huo huo. Mama mzazi, umeona mambo haya? Irene, mwanangu umeona? Na wewe ukajifunze kuishi na watu. Hii nguvu ya wanakamati. Wamekununulia kabati, wamekujazia vyombo vyeupe. Mzazi umeona hapo? Nguvu ya wanakamati. Hongera mama, utavuna ulichopanda. Umevuna mama. Umeviona mwanangu?
Mama hajaona vyema kusema kuache. Nimechanganya kafaili kidogo. Mama amekuangalia mtoto wake kwa jicho la pili. Akatuambia wanakamati, fedha hii nimenge wala shati. Na ukishamaliza kachukue dasibini. Nimesahau dasibini kwenye gari iko pale nje, ila nitakupa asubuhi. Kiti hichi mwanangu ukakalishe, ukakiweke ndani, uwe ni mtu wa kukaa ndani mwako ukitoka kazini mwako. Usiende kukaa mabarazani kwa majirani. Mungu akusaidie. Chujio hii mwanangu ina kazi nyingi. Chujio inachuja chai, lakini inachuja maneno ya mawifi, inachuja maneno ya mama mkwe, inachuja maneno ya mashemeji, inachuja maneno ya marafiki. Kuna mashemeji wengine watakuja kuambia bwana wako baili, ukachujie humu. Asanteni jamani, mimi nimeishia hapa. Wakupona wapone, wasiopona waendelee.
Fungu la 10 ni mimi. Si sawa? Hadija, si unaelewa MC ni mchungaji wa usiku. Mnapoenda kuhesabu kanuni na sheria fungu la 10, lakini mimi niseme tu kwamba namshukuru sana Hadija. Kwa sababu gani namshukuru? Pongezi zisiende kwake, lakini pia pongezi ziende kwa Mwenyezi Mungu ambaye ameanza kukuza kipaji chake. Usijiinue. Sawa? Usijiinue. Kuna neno moja huwa analiongeaga somo wetu Tuma Kayoyo. Anakuambia ndoa haijaribishwi. Ukiingia kwenye ndoa ukae kinyume, ingia kwenye nini? Kwenye mapambano. Kwa hiyo wewe kama unataka bwana wako asirudi usiku, jamani, Mungu si ametupa magoti. Anayemcha Mungu na asiyemcha Mungu si wote tunamjua Mungu jamani. Ulimi wanatuambia Waswahili, ulimi ni kiungo kidogo, lakini ukiongea kinatenda. Kwa hiyo ukiona ndoa inakusumbua, wale waliokaa maliwa wale hawapendi. Saizi pita. Yaani pita saizi ndio kumekucha. Yaani mpaka utaonea huruma wanaume barabarani. Mwanaume anang'ania anakuambia mimi 2000 tu. 2000 twende, anahitaji hela apate. Lakini pia hata nyinyi wanawake mna matatizo kwenye ndoa zenu. Yaani wewe ukiingia kwenye ndoa ukijiona wewe ndio mmiliki, ndio unajisahau. Au akishaona yeye ndio topu ya kila kitu anajisahau. Anajua si yupo, si atarudi. Ndio atarudi, lakini pamoja atarudi. Jamani, si inahitajika umkee huyo mwanamume. Sasa nyie wanawake mnakataa kufungulia wanaume mageti. Unasema aendage alikokuwa mbwa huyo, mtoto wa mwenzio mbwa. Akiingia ndani anakubwekea. Karibu.
Asante Irene. Sisi tuwepo hapa kwanza tu kuruhusu amani katika mji wetu wa Tunduma, na ndio maana tuko hapa, tumependelewa bure. Wapo wanawake wengine muda huu wanalia, wanaomboleza, wamejificha misituni ili kuokoa familia zao, lakini sisi Mungu ametupa neema, tumekuwepo siku ya leo.
Amina, amina.
Asante Irene. Mimi kwa majina naitwa Hadija, lakini pia ni mke halali wa Alex Used. Nimechaguliwa au nimeteuliwa na Mungu, sio na MC au na familia Na Mungu ameniteua niseme na wewe kwa habari hii.
Kabisa.
Naomba sauti hii ikae masikioni mwako na kwenye ubongo wako ikajijenge sana. Somo ni usafi. Usafi kwanza niseme usafi au niseme uchafu. Uchafu ni kitu ambacho hakijakaa sehemu yake, au niseme uchafu ni kitu ambacho kiko sehemu isiyo sahihi. Yaani kwa mfano, ukachukua socks ukaweka mezani ni uchafu. Ila socks ikikaa ndani ya kiatu au ikawekwa sehemu yake sio uchafu. Ukachukua hotpot nyeupe isiyo na takataka ukaweka kitandani ni uchafu. Ila hizo hotpot zikikaa mahala pake sio uchafu. Kwa maana hiyo uchafu ni kitu chochote ambacho kimekaa bila mpangilio. Sisi wakina mama tumezoea ukiamka asubuhi unapiga deki, unaosha vyombo, unafagia uwanja, lakini tunasahau tunapoamka asubuhi, kitu cha kwanza ambacho mimi nakipenda ni kumwomba Mungu akujalie usafi wa ulimi. Kwa sababu asipokujalia usafi wa ulimi, unaweza ukaamka asubuhi ukapiga deki ukaosha vyombo, lakini ulimi wako umejaa sumu ambao ni uchafu. Yaani kwa wale mliopanga.
Kwa wale mliopanga, unaweza ukawa unakaa sehemu na wapangaji wenzio, kwa sababu hujaamka asubuhi ukamwomba Mungu kwa habari ya usafi wa kinywa, unaamka tu unaanza kufanya usafi au usalimii wengine. Sasa wewe ndio unakuwa uchafu kwa wenzio. Hasa Irene, mamako amekufanyia hiki kitu kikubwa sana. Unapoenda huko kuishi kwenye nyumba iwe ya watu, kama Mungu amekujalia umejenga, amina. Lakini kama umepanga, kazingatie sana kuwa usafi mbele za watu. Usiende kwa watu ukawa kikwazo. Yaani kuna ratiba za kufanya usafi, ukaamka muda unaotaka ni kikwazo. Ukapiga kelele, kupandisha redio kupita kiasi, kuwatinga wenzio ni uchafu na ni kikwazo. Lakini pia nije kwa habari ya ndoa. Mume wako tumemwona hapa ni kaka, sio ni mzee. Tumeziona hadi zile sharubu zake. Ukisafisha kinywa chako, naamini mengine yote utayafanya. Kwanza utakuwa msafi unavyoongea na mume wako. Hautaongea ili mradi umeongea. Au unaenda kwenye familia za watu zile ambazo wewe wamekupendelea, umewakuta watu labda wanaishi vizuri, kuingia kwako tu watu wakaanza kugombana, watakuona ni uchafu. Unapoenda huko kwa watu ukafanyike hekima, ukafanyike usafi, wale wamama wakikaa waseme da, kitendo cha Irene kuja kwenye ukoo huu fulani na fulani wanaongea. Ukafanyike upatanishi, usije ukafanyika uchafu kwenye koo za watu. Lakini pia ni kwa habari ya mume, kazingatia kufua nguo za mume. Wakina mama, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mwenzenu huwa anazingatia kwenye singlet na boxer. Unakuta leo tumemwona shemeji, unakuta mume amevaa singlet imechafuka, utafikiri anashinda Tazara singlet ndio imechafuka. Au unakuta mume, yani wewe ni Mkristo, unakuta mume eti amepiga ile boxer imechora majani ya bangi na una amani tu, alafu amevaa mlegezo. Hivi akina mama, hii mnaionaje? Mimi binafsi nikiona vile, nikiona kama ni ndugu yangu, hivi huyu mpaka mume amevaa hii boxer ina rangi ya majani ya bangi inakuwaje? Shida sio yeye, shida ni wewe Irene. Ukijua kuandaa nguo za mume wako, ukijua kuandaa mazingira ya mume wako, mume wako ni mweusi. Kwa vile alikuwa ni mdogo kwangu na mtoto wangu wa karibu, nikamwambia sikia, uwe unanunua mafuta ya mwilini, uwe unanunua mafuta ya nywele. Lakini pia ni kwa habari ya usafi wa mazingira. Kuna wamama waoshi madishi. Yaani unakuta mama anafua lesi lakini kaangalia dishi ni ile chafu, alafu yuko hapa hapa mjini. Ndoo ya kuogea utafikiri anabebea takataka. Yaani mtu unashindwa kutenganisha ndoo ya kuogea mume na ndoo ya kuogea watoto. Yaani mume aogee hiyo hiyo, watoto waogee hiyo hiyo, wapangaji wenzio waogee hiyo. Vitu vya mume wako hakikisha ni smart. Ndoo ya mume wako iko bafuni, ichukue ipeleke ndani. Ni nyavu ya kuogea mume wako, ichukue ipeleke ndani. Sio kila mtu anakuja pale anaichukua ile ndoo, wengine wanalogaga. Au sio kina mama? Mtu umeacha ndoo nje, anakuja pale anaisemea, anaisemea, anainuia pale, anaondoka. Unabeba ndoo hiyo, mume anaenda kuoga, anakuja na viganja. Shida ni nini? Anakwambia maji yalikuwa hajapoozwa vizuri. Kumbe ndoo ile imesemewa. Lakini ukifanya hivi vitu kwa kujificha, kwa kuvificha, alafu na kwa yaani sijui ni kwa kuvikea, hicho kitu kitakusaidia sana. Mama ameongea kwa habari ya ibada. Ibada usiache. Yaani asije akakudanganya mtu wa Irene kwamba oh, sijui nini usione hao walokole, sijui hao nini ni washaka. Hakikisha kwanza usafi wako unatoka rohoni. Usiwe kwa watu kikwazo. Mwakuta mama watu wamejikalia, unapiga stori, unaanza oh, unadakia dakia maongezi. Kawe mpole. Wakakusemea kusema analinga, lakini kwa manufaa yako. Wakakusemea kusema anajikuta kwa manufaa yako. Usije ukaenda huko watu wamejikalia, labda wengine unakuta ni wamama watu wazima wanaleta tu story. Hey, naye yule mama yake sio alifanya nini na nini na nini. Sio ni watu wanamfahamu bivivi. Unakuta anaongea kwa sauti ili mimi nisikie. Mimi nasema tuwe Mungu nifundishe kunyamaza kwa ajili ya afya ya ndoa yangu. Mume anapenda mke mpole. Mume apendi mke anayeongea ongea. Yaani kuongea elini ni uchafu mwanangu. Kazingatie hilo. Mungu akikujalia ukipata mtoto, katenganishe nguo za mtoto na za mume. Amina. Ndoa haina formula. Alafu ndoa ni freestyle. Yaani ndoa ni wewe unaweza ukaiendesha. Ni ndoa ya aina gani? Usikopi ndoa. Ukisema ufanye kama mimi ninavyoishi na mume wangu ni ngumu, kwa sababu hata wanaume wanatofautiana. Kuna wanaume ambao, naomba ninukuu, Kwenye makundi ya wanaume ambao Mungu ametujalia, kila mwanaume ana vitu vyake anavipenda. Huwezi ukachukua mwanaume wa fulani ukamtendea vitu vya fulani akati kumbe hivyo vitu yeye havipendi. Kwa hiyo kwenye ndoa naweza nikasema kina mama hakuna formula. Yaani sana sana mimi ninachosema ni maombi tu ndio kitu kimoja ambacho natakiwa kukopi. Kwamba kwenye ndoa utakiwa tu ujue namna ya kuomba, lakini kwa habari ya kuendesha ndoa hakuna formula. Ni wewe mwenyewe unaiendeshaje hiyo ndoa. Lakini kwa sababu ndoa ni Mungu ametupa, inatakiwa tuwe tuna akili sana za kuisimamia hizi ndoa. Mimi binafsi ninavyoomba, mimi siombeagi ndoa yangu, ila namwambiaga Mungu nipe akili ya kuisimamia ndoa yangu. Kwa sababu naweza nikaombea ndoa afu nikawa sina akili nikafeli. Lakini ukiwa umeomba kwa Mungu akupe akili ya kuiendesha ndoa, hata ukikutana na magumu, njoo madhabahuni, rudi pale sirini, jifiche, mwambie Mungu, mimi niko hapa, ni mama, umenipa hii ndoa, umenipa kwa makusudi, hata huyu mume ni wewe umenipa. Je, ni namna gani naweza nikaiendesha hii ndoa? Ukimwambia hivyo Mungu anaweza akakupa namna au akakupa faraja au akakupa nguvu, akakupush kwamba kumbe hii ndoa yangu sitakiwi niwe nafanya vitu fulani na fulani na fulani. Narudi kwa elimu. Ndoa ni ya kwako. Asante. Asante. Yaani ndoa kama nilivyosema, yule mume wako ni tofauti na mume wangu, yule mume wako ni tofauti na mume wa mtu mwingine. Nadhani umetoka kwenye familia na baba na mama. Kuna vitu umevitoa kwa wakati baba na mama wanaishi. Vile vitu ambavyo ni vyema uende navyo. Vile ambavyo Mungu atakuonyesha kwamba havikuwa vyema, kaviache. Ili ndoa yako ikamilike, usikopi kwamba mbona mamangu alikuwa anamwambia baba maji hayo na baba anaoga mpige. Sio hivyo. Wewe nenda ukafanye kama mke, ukaitegemeze ndoa yako kwa Mungu, alafu kila hatua ukamshirikishe Mungu. Ndoa pia inabebwa na wale watu. Usipoishi vizuri na wale watu kwenye ndoa utaiona ngumu, kwa sababu kuna watu wanaitwaga mawifi. Hawa ni watu wanakuwaga wana power sana kwenye ndoa. Sijajua hata mimi ni wifi, lakini namuomba Mungu sana anijalie hekima ya kuongea na yule ambaye anaishi na kakaangu, kwa sababu imefika muda sisi mawifi tumekuwa ndo wa kwanza kuharibu ndoa. Yaani ninyi kikitokea shida mmekaa vikao, huyu naye, huyu naye, huyo mnayemsema ni mtoto wa mwenzenu. Kwa nini msimwite mkamuonye? Asante. Yaani unakoenda huko kwa kina 12, Irene, nakuomba sana, kawatie hawa wamama. Nenda ukawaheshimu, ukawakee. Yaani afadhali ukampikia mama yako chai ya rangi nyeusi lakini sio wali. Yaani ni afadhali ukaenda kumnunulia mamako kitenge black lakini sio wali. Yaani ni afadhali ukatenga ugali kwa ajili ya huyu mama lakini sio wale ndugu zako. Jitahidi sana kuwa karibu na wale ili ndoa yako ikamilike. Omba mawifi, mama mkwe, mashemeji. Yaani nakuomba sana Irene, unakoenda hakikisha hawa watu unaambatana nao, kwa sababu ndoa nimesema haina formula, ila ndoa ina utaratibu ambao wewe ukiufuata unaweza ukakusaidia. Kuna watu wamekaa kwenye ndoa miaka mingi sana, sio wajinga. Wamekaa kwa sababu kuna vitu wamekalia. Mwingine amekaa kwa sababu anaona kabisa nikiondoka hapa watoto wangu wataharibika. Na hasa tena ukishazaa wakina mama wa Tunduma, ukishazaa, yaani Mungu amekupa uzazi. Asante. Ukishazaa kwenye ndoa Mungu amekupa uzazi. Ailisha swala la kuachika. Mtanisamea wale ambao asante. Asante. Ailisha lile swala, ile ni law. Unaweza
Sasa mnashangilia hamji kumtunza. Jamani, masomo kama haya adimu. Uliyeko kwenye ndoa usikubali kufanyeje? Njoo basi umtunze Hadija jamani, kwani kutunzwa nini mtu akiongea mazuri? Ila kwenye ufalme wako huwa, ila kwenu huwa unanikumbukaga.
kuachika liondoe. Haijalishi unakutana na nini. Haijalishi unapita kwenye nini.
Haijalishi kuna mlima kiasi gani, mwambie Mungu. Usiogope. Ukiogopa utaharibu future ya watoto wako. Kuna wakati mwingine kuna mwalimu mmoja alisema hivi, mama ukiwa kwenye ndoa usiogope vita. Ndoa ni vita. Alafu ndoa huwezi ukaishika kirahisi kama yai. Ndoa ni kitu ambacho kinaliliwa na watu. Ndoa sio kwamba ni chai na andazi kwamba utang'ata andazi unakunywa. Ndoa ni mlima. Inatakiwa ujipange kukaa kwenye ndoa. Alafu ufunge mkanda. Na katika kufunga mkanda huko, usifunge mkanda wa mwilini, hakikisha unafunga na wa rohoni. Ili unapokutana na shida au unakutana na mlima, mwambie Bwana, hii ndoa umenipa, ninaomba Jehova uilinde hii ndoa asubuhi, mchana na jioni. Asante studio, asante. Asante. Floor manager amenipendelea. Lakini kwenye ndoa pia kuna vitu vya kuzingatia. Kukaa jirani na kukaa vizuri na watu wanaokuzunguka. Pia kwenye ndoa kuna vitu vya kuzingatia, kuabudu Mungu, alafu wale watu wanaokuzunguka kwenye jamii, sio kila mtu anakupenda na sio kila mtu anaipenda ndoa yako. Kuna mwingine tu hapa hapa nina funguo ya ST anasema naye yule, lakini niko kwenye ndoa. Na ukiacha niko kwenye ndoa nina Mungu. Na sina wazo la kuachika kwa sababu nina watoto, lazima watoto wangu waishi vizuri. Na ukiondoa hivyo, wale ambao tumebarikiwa, Mungu ametubariki. Hakikisha kina mama wenzangu wa Tunduma.
Hamna kuachika kwa damu ya Yesu.
Wakina mama wa Tunduma, tusikopi maisha. Mungu atujalie sana kina mama, tusikopi maisha. Usione watu wameanzisha makundi, wanajiita masingo mama, wana matashtiti mjini. Achana nao, ni vya muda.
Wakina mama wenye ndoa zenu mbarikiwe na Bwana. Hadija, umenifurahisha sana. Sina neno la kukwambia ila tu Mungu aliyekusimamisha katika hiyo imani aendelee kukusimamisha zaidi ya hapo. Kina mama, ukiwakuta hao masingo mama huko wanayajadili, utasikia mwe nipate hata mwanaume kumfulia tu suruali nitundike kwenye kamba. Alafu unatoka kwenye ndoa yako unakuja kutusumbua wenye ndoa zetu. Wewe kama hutaki ndoa, wewe kama hutaki ndoa, basi tukushone zipu. Maana mwisho wa siku hutaki ndoa, unaiba mabwana za watu, unatumia ushirikina, unashinda unasumbua ndoa za watu, watoto walali, baba hudumii familia. Hakika huyu Mungu tunayemwabudu atakuja kutulipia, kulipia. Kama hata kulipa wewe, hiyo laana ni kizazi chako kwa kizazi chako, Mungu atalipa. Asante DJ. Kina mama, mimi naumia sana. Wewe unatembea na bwanangu, wakati wewe umesema hutaki kukaa kwenye ndoa, unataka kuwa single mama. Sasa nini maana ya kuwa single mama? Alafu unamrusha mume wangu kwenye status. Inakusaidia nini? Anahangaika na wewe mchana, usiku anarudi kwa mama Simaya. Na analala na mimi mpaka asubuhi. Kwa hiyo mnasikia kina mama, hapa mjini tuheshimiane. Hapa mjini tuheshimiane. Unafanya mapenzi ya kuiba kwamba tukutane wapi? Mimi Simaya natembea naye popote, ni halali yangu, sijaiba. Kwa hiyo kina mama mliomo ndani ya ndoa, yani alichoongea mdogo wangu Hadija, hakuna anayetoka kwenye ndoa. Tutang'ang'ana.
Mama, nimalizie. Aileen, kwenye ndoa hatuachiki mama. Ukiona mume amerudi usiku Wa manane usinune. Huo usiku wa manane amka, wakati umesikia amegonga, sogea pembeni, mwambie Yesu, nitie nguvu, naona amerudi salama. Tembea ndani kwa mahaba, mpokee ili Mungu akakufunge kinywa, usiwe na kinywa kichafu. Mpokee, mwache alale, asubuhi kutakucha. Na asubuhi tena mwambie malaika wa Gabrieli, wewe ambaye unalinda, haya sasa anza kuondoka na mume wangu, mrudishe tena. Usije ukakaa kwenye ndoa kwa kukopi Irene. Nimesema ndoa ni haina formula, ila ndoa ni freestyle, ila hakikisha kina mama mjini hapa pasituponze. Tusikae mjini kwa ajili ya kukopi mambo. Unakaa mjini unaiga wenzio wamenunua mawigi ya 200,000, sijui ya 500,000, wameongwa. Achika wewe uone kama utaongwa. Unakuta ndo kwanza umechoka, ziwa liko kama hapa. Hata mjini hapa watu wanataka watu wenyewe wana uangalau. Umeachika kwa mume anakuachia 1000, unaenda kukaa peke yako hata 500 hauna. Unakuwa umefanya nini? Si ni afadhali ukae tu wewe unalia na Mungu, unamwambia Mungu siku moja utajibu. Unamwambia Mungu siku moja utafanya. Mimi ninao ushuhuda, nimekaa na mama yangu pale, amekaa na babangu toka nimezaliwa namuona. Yaani kuna yale masumbuko tu ya dunia, lakini sijawahi kumuona mamangu ameachika. Kwa kile kitu kinaniboost kwamba hivi vitu vipo.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tunawashukuru sana. Mwanangu Irene, sisi ni mama zako, lakini mwanaume anampenda mwanamke ambaye anajishughulisha. Nyumbani sio mpaka uwe na mtaji una duka Manzese, hapana. Sisi wengine tumeanza, tumeuza hadi mkaa, tumeuza barafu. Nyumbani kwenu unaona, nyumbani kwako pale unapokaa unaona changamoto ni nini? Hiki kijiji labda wapati maandazi, pika maandazi watanunua. Unaona hapa mkaa unashikwa shida, uza mkaa unanunua. Na kama sheme nani mama baba mkwe wetu ana duka, sawa, ile duka lishikilie. Lakini ninaomba jamani, ninakuomba hili, usiwe mwanamke ukaa nyumbani. Ukikaa nyumbani mwanaume atakuchoka, atakukimbia. Sasa hivi wanawake wengi wanaotunyang'anya ndoa jamani, wanatafuta hela. Tutafute hela. Tukitafuta hela hawatusumbui. Yaani hata kunyang'anya mume unaambia sawa, mchukue, atarudi tu. Hela anajua kutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, sasa nisiwachukulie muda sana. Mimi napenda kufanya vitendo zaidi, maneno yanakuwa machache.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu mlioingia mahali hapa, ninashindwa kushukuru nikijitazama jinsi nilivyo. Ni nani mimi hadi mmejaa ukumbi huu wapendwa? Sifa na utukufu namwachia Mungu. Hii sherehe ni nyie mliofanya, sio mimi. Mimi peke yangu nisingeweza, nisingeweza kabisa. Waswahili wanasema sherehe ni watu na watu ndio sisi. Jamani, ninawashukuru. Yaani jinsi nilivyo na jinsi mlivyojaa kwa Mama Irene, huyu Mama Irene. Jamani, ninawashukuru. Mungu awabariki. Ninaomba, ninaomba, ninaomba wapendwa. Kuna sehemu nyingine huenda huwa nakosea. Naomba, naomba, naomba mnisamee, mnisamee. Na zaidi ya yote, ya yote, ya yote, ya yote, naomba na mimi kwenye shughuli zenu mnitumie. Mnitumie jamani, mnitumie. Kwa kweli hata nilivyokuwa nachukua michango sijaona usumbufu wowote ule, watu mnanisaidia, mnanisapoti. Bwana Yesu awakumbuke, awakumbuke, awakumbuke. Bwana Yesu awakumbuke.
Anataka kulala chini, msiwe waongo. Mwache, lala chini, wao ni waongo, watasema kuburunguka. Lala chini. Asante sana studio. Asante sana Mailini. Asante. Umeshukuru mama. Umeshukuru sana. Na kweli katika kitchen party ambayo imeitikia watu kuwa wengi, naweza nikaihesabu tangu nimeanza kazi, basi ni kitchen party ya ngapi?
Mbarikiwe. Kwa majina naitwa Tito Balama, tunatokea DSS Tanzania.
au DSS Studio. Mama Trump, tumesikia wito wako. Akina mama ambaye una binti anayetaka kujifunza kamera, tuko tayari kuwafundisha ili wao wanashoot kitchen party kama hii. Tunapatikana Tunduma, tupo ndani ya jengo la Laufoni pale Barber Shop kwa nyuma. Namba zetu za simu kwa ambao watakuwa wanahitaji kazi za video, picha ni 07 59 07 01 02. Narudia tena kwa ambao watakuwa wanaandika 07 59 07 01 02. Asanteni na karibuni sana.
Asante sana kwa kupokea ombi langu, kwa sababu kuna mambo mengine tunashindwa kufunguka kulingana na nidhamu. Hawa ni watoto wa kiume, itifaki lazima izingatiwe. Tunashukuru kwa kupokea ombi. Wenye watoto ambao wanahitajika kujifunza kameramani, vijana wangu wako hapa watawafundisha. Lakini pia tangazo langu la mwisho, Mama Beni upo? Mama Vero, Mama Beni, Mama Vero, hawa ni wauzaji wa vitambaa na wao jamani. Wanauza vitambaa, lesi. Kwa hiyo na wao tuwatumie kuwabariki jamani. Kama tuna sherehe tunawapa oda, ni wadogo zetu na wao Mungu aweze kuwabariki. Amina. 1000. Amina. Asante. Kwa hiyo tuwe tunawabariki watoto, unaenda pale, wanapatikana msikitini pale mara nyingi.